Kwa majina naitwa Nyambilila Amuri. Mimi ni rasi wa ndaki ya kilimo ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, lakini pia ni mmoja wa viongozi wa mradi huu. Kwa Tanzania tumeanza na mazao hayo ya mpunga na mazao ya horticulture kwa sababu barani Afrika Tanzania tuna comparative advantage au tuna uwezo mkubwa zaidi ukilinganisha na nchi zingine za Afrika kwenye kuzalisha mazao haya mawili. Na kama nilivyosema, huu mradi unatekelezwa na nchi mbalimbali. Nchi mbalimbali zina mazao mbalimbali. Sasa sisi Tanzania, na tukianza na hapa SUA na washiriki wetu, tumeona mpunga kwa sababu Tanzania inazalisha mpunga kwa wingi zaidi, na Tanzania pia inazalisha mazao ya bustani kwa wingi zaidi. Na mazao hayo ni muhimu kwa mazao ya chakula ambayo tunaweza kwa kutumia mpunga tukalisha Tanzania nzima, lakini pia na nchi zingine za Afrika na hata kuuza nje ya nchi za Afrika. Na mazao ya bustani vile vile ni zao ambalo linaongoza kwenye kuuza masoko ya nje, na hali ya hewa ya Tanzania na udongo wake inatuwezesha kuzalisha mazao ya bustani kwa wingi zaidi.